Watu wengi wanapenda kujifunza kutengeneza website na pia watu wengi wanapenda kujifunza kutengeneza applications za Android. Sasa swala linakuja, utaanzaje kuanza kujifunza kutengeneza web application na Android application? Utaanzia wapi? Sasa kitu ambacho watu wengi kinawapa tabu ni kwenye machaguzi, kwa sababu kutengeneza applications za Android au website kuna frameworks pamoja na programming language zinatumika, alafu zipo nyingi sana. Sasa kitu ambacho watu kinawachanganya ni hizi programming language pamoja na frameworks, kwamba ataanza na programming language gani na atatumia framework gani. Kwa nini? Kwa sababu hizi programming language zipo nyingi mno na frameworks zipo nyingi sana. Sasa kuna mtu yeye zinamchanganya kwamba ipi aanze nayo, ipi amalize nayo, na hawezi ukazisoma zote, zipo nyingi. Sasa dhumuni la video hii ni nini? Dhumuni la video hii ni kujaribu kuonyesha au kufundisha mambo ya kuzingatia pale ambapo wewe unaamua sasa kuchagua programming language fulani ndio utaanza nayo, au framework fulani ndio utaanza nayo kujifunza kutengeneza website au Android application. Of course programming language zipo nyingi sana, huwezi kujifunza zote. PHP, Java, JavaScript, kuna Python, kuna C, kuna C++, zipo nyingi na kila mojawapo kujifunza nachukua muda mrefu sana. Sasa ipi utaanza nayo? Hili ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza mpaka leo, wengine hawajapata jibu. Lakini hata frameworks na zenyewe zipo nyingi. Kuna framework ya kwanza kabisa inaitwa Flutter. Flutter ni product ya Google. Hii inatumika kutengeneza website pamoja na applications za Android pamoja na iOS. Kujifunza Flutter peke yake kuna kuchukua mwaka mzima. Kuna framework nyingine inaitwa Django kwa ajili ya kutengeneza website. Django ni framework ya Python. Kuna Laravel ambayo ni framework ya PHP. Kuna Angular ambayo ni framework ya JavaScript. Kuna Flask, kuna Next JavaScript. Sasa huwezi kujifunza zote hizi, na hizo ndo zinatumika kutengeneza website na Android applications. Lazima ujifunze hizo. Sasa ipi ambayo utaanza nayo? Hilo limekuwa ni swali la wengi, na utaanzaje anzaje kujifunza limekuwa ni swali la wengi. Okay, sasa katika video hii nimejaribu kushare na wewe mambo ya kuzingatia pale ambapo unaamua wewe uchague language mojawapo ya kuanza nayo katika hizi ambazo nimezitaja. Of course hizi ni chache sana, ila zipo nyingi. Ipi ambayo utaanza nayo? Sasa mimi hapa ninachokifanya nakupa mwangaza tu kwamba unapoamua kuchagua program ya Java utupe sababu kwa nini umechagua wewe programming ya Java kuanza kujifunza mambo haya, utupe sababu. Au unapochagua JavaScript au PHP au Python, uwe una sababu, unataka kuachieve kitu gani mpaka umechagua hiyo language. Okay, so mimi hapa nina mambo ya kuzingatia, nimeyaweka mambo yapo nane. Mambo yapo nane, na imani baada ya kusha kuiangalia video hii utakuwa umepata knowledge ya kutosha sana kuhusiana na mambo haya software development. Okay, so kuna jambo la kwanza kabisa kwa mtu ambaye anajifunza, lakini hata mzoefu pia. Maana kuna mtu ambaye ni mzoefu amepewa project afanye, lakini kupitia ile project anajiuliza atumie framework gani. Amepewa kazi atengeneze website. Sasa atatumia nini? Atatumia Django, atatumia Laravel, au atatumia Angular, au atatumia Flask? Atatumia nini? Kwa hata yule ambaye ni mzoefu naye inamuhusu pia, kwa sababu hizi frameworks siku hizi zimekuwa nyingi, programming language zimekuwa nyingi mpaka sometimes zinachanganya. Jambo la kwanza kabisa ambalo nimeliweka kuwa la kwanza na la muhimu kuliko mengine, unapoamua kuchagua sasa wewe language fulani au framework fulani, na ndio uangalie kitu kinaitwa community support. Community support maana yake ni msaada, ndio maana yake kwa kifupi tu naweza nikasema hivyo, msaada. Je, utapata msaada? Na msaada tunaozungumzia hapa ni msaada wa online. Sama programa, hamna programu ambayo unaitengeneza Kwa kodi za kutoka kichwani. Kodi utakopi tu kutoka online. Kuna sehemu utakwama, utaingia online utatafuta kodi. Sasa je, hizo kodi utazipata? Hiyo ndio inaitwa community support. Je, kuna watu ambao walishakutana na problem kama yako kule online wakaweka hizo kodi? Sasa community support ina maana kadhaa. Ya kwanza ni collaboration ya online participation au wachangiaji wa online, kwamba je, kule online hiyo language uliochagua watu wanaizungumzia? Yaani kwenye zile website kama Stack Overflow, YouTube au Google Community. Je, ukiingia YouTube tutorial zake zipo? Umechagua wewe PHP. Sasa tutorial za PHP YouTube je zipo? Ili kama kuna sehemu hujaelewa uende ukatafute tutorial zake na uzipate hizo tutorial. Maana ukizikosa hizo tutorial, hiyo language inakuwa haifai. Kwa nini? Kwa sababu support yake ni ndogo. Lakini kama sio YouTube, hata Stack Overflow. Je, wewe umetengeneza system ya PHP, umekwama kwenye page ya login page, yani umeshindwa kuitengeneza. Je, ukiingia kwenye website za online, kuna watu walishakutana na problem kama yako na wakauliza wenzao wakajibiwa? Kama ndio, maana utayatumia majibu yale, utayatumia kwenye project yako. Kwa community support maana yake ni msaada, ikiwa maana kwamba zile online participation, online frequent asked questions. Watu wameuliza sana maswali mengi sana online kuhusiana na problem mbalimbali. Kwa hiyo huna problem wewe ambayo utaipata ambayo watu hawajaiuliza kabisa, hakuna. Kwa tuna imani kabisa kama lugha ya PHP, Java, C, C++, Python, hizi ni language ambazo ni za miaka mingi sana. Kwa hivyo kule online kuna support ya kutosha sana, yani watu washaposti vitu sana. Kwa hakuna problem ambayo utakutana nayo wewe watu hawajawahi kukutana nao wala haijakuwa solved. Kila kodi unayotaka kuhusu PHP utaikuta online. Community support pia hiyo language ambayo wewe utaamua kuichagua kama ni Java au kama ni framework umeamua kuichagua ya Flutter. Hiyo language au hiyo framework kwenye swala la community support, mbali na kwamba iwe na wachangiaji online, lakini pia iweze kuacha mwanya, iweze kutoa mwanya ya watu ku add value ya kutengeneza library mbalimbali katika hiyo language. Yaani hiyo language isiwe imejifinya, yani mtu hawezi kuchangia chochote. Inatakiwa hiyo language iweke mwanya mtu anaweza kachangia. Kwa mfano nikichukulia mfano kama database ya MySQL, wameacha mwanya, mtu kama umedevelop moduli yako unaweza kairelease, kama ni PHP umerelease moduli yako kisha una integrate katika PHP MyAdmin kama ni theme. Yani umeacha mwanya. Kama umechagua framework ya Django kwa ajili ya kutengeneza website, ile Django yenyewe watu wameshaacha mwanya. Kuna library nyingi sana watu wamezitengeneza. Kuna library nyingi, library za mambo ya fedha, monetary, kuna library za mambo ya image, kuprocess image, kuna library za mambo ya slideshow. Ukitaka kuweka slideshow kuna library yake. Kuna library kwa ajili ya kufanya machine learning, watu wamezitengeneza kule online. Kwa language yenyewe au framework yenyewe imeacha mwanya ya watu ku add value kiasi cha kwamba sasa hiyo language inakuwa ni useful sana, kwa sababu watu wenye skills tofauti wamechangia sana kwenye hiyo language. Of course language karibia nyingi kama hizi tutataja hapa zina mwanya huo. Nikisema kama vile Java, Java ina mwanya huo. Watu wameshatengeneza SDK za kutosha sana. Kuna SDK ya Android, kuna SDK ya Flutter. Flutter ni Google, lakini watu wana add value. Wana add value kwa nini? Kwa kutengeneza library mbalimbali. Kwenye Java kuna library nyingi. Kuna library ya kuconnect Java pamoja na database ya MySQL. Ipo library, na hiyo library ipo zaidi ya moja na hajatengeneza mtu mmoja. Kwa hiyo ni library ukiangalia haijatengenezwa na kampuni yenyewe yenye hiyo language, isipokuwa ametengeneza watu wengine. Kwa hiyo language iwe ina community support. Community support maana zake ndio hizo nimezifafanua, kuwe na ile wachangiaji wawepo wengi sana online, yani collaboration Na participation za online, support za online, zile community support ziwe nyingi, frequent asked questions ziwe za kutosha online, hiyo language itafaa. Sasa uwezi ukaniambia wewe kupitia mifano hiyo ambayo nimeitoa hapo juu, community support, uwezi ukaniambia sasa unatengeneza website kwa kutumia Flutter framework. Utatengeneza kama una experience ya miaka mingi, lakini kama ni programmer wa juzi juzi tu, of course sikushauri, kwa sababu Flutter ni language, sorry, ni framework mpya, inatumia language inaitwa Dart. Dart ni language ambayo inatumika kwenye Flutter. Haina support ya kutosha kwa sababu ni language mpya, maprograma wengi hawajaanza kuitumia. Kwa hiyo ukisema unatengeneza website kwa kutumia Flutter, utatengeneza sawa, ila kuna sehemu ukifika utataka kodi fulani umekwama. Afu hizo kodi sasa online, unaenda online, unaenda YouTube, unakuta hamna mtu aliyotengeneza tutorial hiyo. Au kama tutorial hiyo ipo lakini haielekezi kama wewe unavyotaka wewe kwa problem yako. Yaani community support yake ni ndogo. Kwa hiyo usiniambie kwamba unatengeneza website unatumia Flutter na wakati framework za website zipo nyingi, unaacha kuchukua Laravel, unaacha kuchukua Django, unaacha kuchukua Angular, unaacha kuchukua Express JavaScript, unaacha kutumia PHP. Hizo language na framework ambazo zina support hizo, kuna community support kubwa, unaacha hizo, unaenda kuchukua framework ya Flutter, alafu ndo unaitumia kutengeneza website. Of course utapata support ndogo, kwa sababu hata hii Flutter kuitumia kutengeneza application ya Android hata sasa hivi utaweza, lakini kama project yako ni serious na inaenda kwenye production, ukikwama sehemu support utaikosa, kwa sababu community support yake Flutter bado ni ndogo. Okay? Na wala huwezi kuniambia unatengeneza application ya Android kwa kutumia JavaScript, kwa sababu maprograma wengi hawaitumii JavaScript, japo unaweza kutengeneza application ya Android kwa kutumia JavaScript, ila maprograma wengi hawaitumii. Maprograma wengi wanatumia Flutter kidogo na Android SDK, sasa Android applications. Kwa hiyo ukikimbilia wewe kwenye JavaScript ndio utengeneze application ya Android, mwanzo mwanzo hapo utatengeneza interface mbili tatu. Ukifika mbele kwenye kodi zikichanganya kwenye mambo ya database kule na nini, REST API kule mbele, ukifika kwenye kuconnect na ma API unakuta YouTube msaada wa namna hiyo hakuna. Hakuna mtu mwenye problem kama hiyo ambayo ametumia JavaScript kufanya anachokifanya wewe, unakuta hakuna. Sasa jalia kwamba project imefika nusu na umetumia muda mrefu na support umeikosa, hapo ndo unapoanza kuchange requirements. Requirements zilikuwa hivi unazibadilisha zinakuwa kinyume nyume, ili kwa sababu tu wewe umekosa nini? Support. Kwa hiyo kwa ushahidi unaonyesha kwamba ukikosa support project inaweza kusimama. Wala huwezi ukasema unatengeneza mfumo wa database wa website kwa kutumia database ya MongoDB. MongoDB ni database of course, kuna database ya MySQL, kuna Postgres, kuna Oracle, zote hizo ni database. Lakini maprograma wengi wanatumia database ipi? Kwa sababu ikiwa maprograma wengi wanatumia database ya Postgres, maana yake na wewe ukitumia Postgres utapata support ya kutosha, kwa sababu wengi watakuwa wameuliza maswali kule online na source code zitakuwa ni nyingi sana, wewe unaweza kupata support. Lakini kutumia MongoDB utatengeneza sawa, lakini kuna sehemu utafika utakwama, alafu code hakuna. Okay? Jambo la pili sasa kwenye kuchagua language hiyo au framework, jambo la pili la kuzingatia ni multi-purpose language, kwamba hiyo language unayochagua wewe isifanye jambo moja tu, iwe inafanya mambo zaidi ya moja. Kwa mfano ukichagua language ya nachukulia mfano PHP, kwamba wewe ndio umeamua utengeneze system yako utumie PHP peke yake, hapo utabidi ukwame, kwa sababu PHP yenyewe kazi yake ni moja tu, ni API, yani Application Programming Interface, ambayo una integrate kwenye website, yani kwenye kodi za HTML. Ndio kazi yake imemaliza hapo. Kwa hiyo ukitaka kufanya vitu vingine vya ziada, ile language inakuwa haina uwezo tena, mpaka utumie language nyingine ya pili.
Mfano kwenye website unachanganya, unatumia PHP, unatumia CSS, unatumia JavaScript, umeona hiyo haigombi. Lakini kuna zile language ambazo ni language mama kama vile Java. Java ni language mama, manake unatengeneza application ya Android. Sasa hiyo language iwe ni multipurpose, manake nikitaka kufanya data validation hiyo language ifanye yenyewe. Nikitaka kuconnect kwenye database hiyo language ifanye yenyewe. Nikitaka kutengeneza interface hiyo language ifanye yenyewe. Yaani hiyo imejitosheleza. Hata kama utaongeza language nyingine ndani yake isiyo kwa kiwango kile basi. Kwa hiyo nikichukulia mfano wa language kama ya Java, Java inaweza ikatengeneza web interface. Java inaweza ikatengeneza inaweza kafanya validation ya data, kuvalidate data inaweza. Java inaweza kukufanya wewe connect application yako na database. Java ina uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Kwa hiyo inatengeneza pia applications nyingi sana. Kwa hiyo ni language ambayo ni multipurpose, kwamba ukitaka kufanya application unaweza ya Android, na Java pia inaweza kutumika kutengeneza website pia. Lakini Java hiyo inaweza kufanya validation ya data. Java hiyo inaweza kufanya kitu fulani. Kwa kule kufanya mambo mengi, hata kama sio mengi kivile, hiyo language inakuwa ni powerful kiasi cha kwamba ukiwa na problem wewe ukatumia hiyo language, problem yako rahisi kuwa solved, kwa sababu ukifika sehemu kikwama, hiyo language inakuwa ina uwezo wa kufanya jambo hilo kwa namna nyingine. Sasa uwezo kaniambia wewe unachagua language fulani, kwa mfano kama language ya Visual Basic au Dart kutengeneza application labda ya Android, wakati language hiyo inafanya kazi chache sana. Kwa hivyo itabidi ukwame kwenye eneo kama hilo. So multipurpose maana yake ni nini? Maana yake ni uwezo wa hiyo language kufanya kazi zaidi ya moja. Mfano mwingine ni Python. Python hiyo hiyo inafanya machine learning. Hiyo hiyo Python ipo kwenye kutengeneza website, na framework inayotumika kwenye Python ni Django. Django ni framework ya Python na ni very powerful framework hiyo kwa ajili ya website. Na ni secured sana hiyo Django. Kwa hiyo kumbe mtu akitumia Python anaweza kutengeneza website ambayo ni multipurpose, website ambayo ina machine learning ndani yake, yani ina artificial intelligence ndani yake, kwa sababu Python inafanya artificial intelligence. Kwa hiyo Python inafanya kazi za PHP kwa sababu PHP ina connect na database na Python inafanya hivyo. PHP inatengeneza website kwenye Laravel na Python na yenyewe kwenye Django inatengeneza. Kwa hiyo ukuta sasa kazi inazozifanya PHP Python inazifanya, na ina ziada ya kwamba hiyo Python inafanya na machine learning pia. Python pia hiyo hiyo unaweza kaintegrate katika application ya Android. Python yani inafanya mambo mengi sana Python. Hiyo inaitwa ni multipurpose. Na Python ndo language ambayo ni multipurpose kwa sababu unaikuta kwenye data mining, unaikuta kwenye machine learning, unaikuta pia. Unaikuta kwenye deep learning, ni hiyo Python unaikuta. Unaikuta kwenye Android unaikuta. Unaikuta kwenye web application yani Django unaikuta. Kwenye database unaikuta hiyo Python. Kwa hiyo kama una project ya kuifanya, ukichagua language ya Python of course hujakosea kwa sababu inapatikana maeneo yote hayo. Kwa hiyo tunaamini hata community support yake itakuwa ni kubwa hiyo language. Jambo la tatu ni integration. Hiyo language unaochagua au hiyo framework utakayochagua iwe na kitu kinaitwa integration. Integration ni kwamba hiyo framework iwe na mwanya wa kuruhusu mifumo mingine kuunganika nayo. Ndio maana integration. Yaani nikichukulia mfano, iwe ina uwezo wa kuinteract na mifumo mingine. Kwa mfano nikisema kama vile nimechagua PHP. PHP ina uwezo wa kuinteract na database yoyote. PHP inafanya kazi na MySQL, inafanya kazi na Postgres, inafanya kazi na Mongo, inafanya kazi na Oracle database. Ndio integration tunazozungumzia, kwamba hiyo language iwe na uwezo wa kuintegrate na mifumo mingine, kusiwe na kikwazo kwamba ukitumia PHP kwenye database ya MySQL haifanyi kazi. Of course kama una project utafika sehemu utakwama hali ikiwa namna hiyo. Kwa hiyo kama umeamua kuchagua Java, iruhusu integration, Kwamba Java naruhusu ndani ya kodi za Java nikaweka kodi fulani. Ndani ya kodi za Python unaweza ukaweka kodi za HTML. Unatengeneza website kwa kutumia Python. Vipi kama kuna sehemu utataka utumie CSS kidogo na HTML humo humo ndani? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake language inatakiwa ina integrate na mifumo mingine. Umetengeneza website kwa kutumia PHP. Inatakiwa PHP kuruhusu wewe kuweka na kodi za HTML humo humo ndani. Ili sometime kama unataka ufanye operation fulani ya HTML, PHP sikuzuie. Hiyo ndio integration. Integration ina maana nyingi, plugins pia. Hiyo language au hiyo framework iruhusu plugins installation. Uweze kuinstall plugins mbalimbali kwa ajili ya kufanya operations mbalimbali. Kwa mfano kama Python inaruhusu kuinstall plugins kwa ajili ya kudisplay graphs na mambo mengine. Kwa hiyo kama una project, manake ukifika eneo la kudisplay graphs hautakwama. Okay? Hiyo ndiyo maana ya integration, ni kwamba mifumo iweze kuunganisha, yaani hiyo system, hiyo language au hiyo framework iweze kuintegrate na mifumo mingine. Kitu kingine ni futurity. Kitu cha nne, future. Future ni hiyo language au hiyo framework inatakiwa iwe na future, isiwe ni language ya kupita tu, iwe na future. Future itaonekana vipi? Itaonekana pale ambapo kwenye hiyo language kunakuwa na up to date na versions mbalimbali. Kwa mfano kwenye PHP sasa hivi tupo kwenye version namba ngapi? Of course utafuatilia. PHP tulianzia kwenye version, tulitumia version 5. Tulianza na version za nyuma sana, tukaja version 5 MySQL ile, mpaka sasa hivi tupo kwenye PHP version nyingine kabisa. Maana hiyo ndiyo future tunayosemea kwamba version inabadilika, na version ikibadilika maana yake umeongeza features mpya kwenye hiyo language au hiyo framework. Ukija kwenye Laravel, Laravel framework ile ya mwaka wa nyuma sana, labda ya kusema mwaka 2019, 2018 ni tofauti na sasa hivi Laravel ukiangalia na features za kutosha. Na kama ulitengeneza website kwa kutumia Laravel version ya 2018, hiyo website kuja kuirun sasa hivi, of course challenges zitakuwepo nyingi, kwa sababu zile library ulizotumia kipindi kile zimeshapitwa na wakati, inatakiwa uziweke libraries up to date. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hiyo ni future. Kwa hiyo framework lazima iwe na future, isije kawa imetokea tu alafu kumbe. Sasa hizi framework za kutokea na kupotea zipo nyingi, na hasa zinakuwa za online na sio official. Mtu anaenda online anatengeneza website au Android application kwa kuclick na kudrop tu. Sasa unauliza kwamba sawa, lakini vipi hii continuous yake itakuwaje? Yaani ile future yake itakuwaje? Kwamba application yako ndio umeshaiweka Play Store, baada ya miaka mitatu unataka uiupdate, uongeze vitu kwenye ile application. Je, ukirudi nyuma kwenye ile sehemu ambayo ulitumia kutengenezea hiyo application, ile site, je, itakuruhusu wewe kulogin? Je, itakuwepo bado? Ndio ninachosemea mimi yo future. Future maana yake ni kwamba hiyo application ambayo umeitengeneza, hiyo ambayo umeitengeneza sasa hivi iwe na future, ikiwa na maana kwamba pia endapo utaamua kuiupdate hiyo application yako isidisturb mfumo uliokuwepo pia. Hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa future. Isiyo lugha ya mpito ya kupita tu. Maana zipo language ambazo zilikuja zikukaa sana zikapotea. Sasa vipi kama ulikuwa umetengeneza application kwa language ile ambayo imekuja na kupotea? Maana application hiyo imekosa support. Okay? Kitu kingine cha tano ni robustness. Robustness, hiyo language au hiyo framework inakuwa hiyo robust. Robust ni kitu ambacho kinahimili mikiki mikiki, yani failure ndogo ndogo hazitetereshi hicho kitu. Robust ni kitu ambacho kipo imara. Maana ukija msukosuko kitayumba kidogo, lakini kitakuwa stable. Language ambayo utachagua inatakiwa iwe robust. Isitokee failure ndogo application ika run exceptions za kutosha sana, au zile runtime errors za kutosha sana mpaka zinakera. Au kama ni framework umeamua kuichagua kama ni Laravel, Laravel ikitokea mtu amekosea kufanya kitu fulani, ile framework tu yenyewe itoe support kwamba wewe umekosea kufanya kitu hichi na kudirect kwenye page fulani. Page hiyo inaitwa ni error page. Labda mfano umeiaccess website ambayo haipo, au web address au faili ambalo halipo kwenye website, au huduma ambayo service hiyo kwenye website haipo. Robust maana yake ni kwamba ile framework tu yenyewe inatakiwa ikudirect katika page ya error kuliko sasa ile framework kurun ile runtime errors ambazo zinaonekana kwa macho kabisa, zile errors za kiprogramming of course zinakuwa zipendezi. Kwa framework inatakiwa iwe robust, yani iweze kuhimili zile failure ndogo ndogo, hasa zinaitwa exceptions. Kwenye programming zinaitwa ni exceptions. Exceptions manake program kama ni website au ni application in Android ina experience exceptional. Kuna error imetokea ya ndani ya program, error ambayo imesababishwa na kitu ambacho hakikutarajiwa. Sasa ile framework yenyewe inatakiwa iwe robust, iweze kutoa support. Mtu amekosea au wewe programmer kwenye kuitengeneza ile program umekosea logics. Kwa application inapokuwa ina run zile exceptions za application. Exception inaweza kuwa ni database exception, inaweza kuwa ni array exception, inaweza kuwa ni number format exception. Yaani wewe ume manipulate data, ume manipulate variable ambayo huja initialize. Haiwezekani kuitumia variable ambayo huja initialize. Sasa ukifanya hivyo, maana yake program ita run exceptions. Au umeassign data kwenye variable ambayo haikutakiwa kuwa assigned data namna hiyo. Variable uliyotengeneza ni integer, wewe umekuja kuweka data za string, application hapo ita experience exception. Kwa hiyo ile framework tu yenyewe au hiyo programming language inatakiwa iwe robust, iweze kutoa msaada wa hiyo exception, iweze kutoa msaada wa hiyo exception, okay? Kitu kingine cha sita ni full control. Inatakiwa iwe na full control nayo hiyo language ya framework, kusio na viji limitation kwamba kitu fulani mpaka ulipie, kitu fulani huwezi kufanya na nini. Of course mambo hayo yanakuwa na kera sana. Na hii bahati nzuri framework nyingi ni open source, kwa sababu tukizungumzia hizi Java, Laravel, Flutter zote za bure hizi. Kwa hiyo hii sina wasiwasi nayo. Cha kuzingatia wewe ni full control. Kwa uwezo kaniambia sasa wewe unatengeneza application ya Android ukaingia online, of course kuna site moja inaitwa Kodular. Kodular, ukiingia Google utaiona hii. Inatumika kutengeneza application ya Android kwa kuclick na kudrop. Logics zipo programming kule, lakini sio programming zile ambazo unaziandika kwa mkono. Wenyewe washaziandika programming hizo, wamesha kuwekea mazingira. Ukitaka kuweka button ukitaka kuweka image una click na kudrop. Sasa ile hauna control nayo kwa sababu kila kitu unakiacha kule kule. Wewe una download ile APK tu ndio unaondoka nayo. Source code unaacha kule, kila kitu unaacha kule. Control maana yake nini? Full control maana yake application uliotengeneza una source code nazo. Mtu akikwambia naomba source code za application yako, unaweza kumtumia source code na unaweza kuzitolea ufafanuzi. Ukitaka kubadilisha source code unabadilisha source code. Una integrate, unaweza uka integrate source code zako na mifumo mingine. Ukidevelop application ya Android online, maana control kule unakuwa huna control ambayo ni full, kwa sababu source code unaziacha kule kule. Unatakiwa uwe na source code za kiprogramming. Kama umetengeneza application ya Android, basi uwe na source code za Java uwe nazo, ili mtu ukimwambia hii application ni ya kwangu aweze kukuelewa. Lakini kama application umetengeneza online, manake hata kama utai download na nini, unakuwa kidogo control yake inakuwa ni ndogo sana, of course. Jambo la saba ni coexistence. Coexistence ni unapotengeneza, unapochagua language au framework, jambo ambalo nataka ulizingatie ni coexistence. Coexistence maana yake ni nini? Maana yake ni hiyo language ikiwa ipo out of date, yani ikiwa out of date hiyo language au hiyo framework, library zake zikiwa out of date, language kama yenyewe ikuambie kwamba update kwenye current version, Of course language nyingi sana zina hii kitu. Isikae kimya. Kama umeamua kuchagua framework ya Flutter, Flutter ni SDK, japo wengi tunaita ni framework, lakini ile ni SDK. Sasa ikitokea kuna SDK version mpya ya Flutter, ile Flutter yenyewe ikuambie kwamba hii version unatumia umepitwa na wakati, kuna version imetoka mpya, i-download. Hiyo ndo coexistence, yaani uwezo wa kujionyesha kwamba hiki unachokifanya ni out of date. Isipofanya hivyo, maana unakuwa hujui watu wapo kwenye version namba 10, wewe ndio kwanza upo kwenye version namba 2. Umeona eh? Kwa nini? Kwa sababu hauna taarifa. Kwa hiyo unatakiwa ujue version mpya ni ipi. Of course, ili uweze kujua version ya programming language ni lazima uwe ndani ya framework yake ndio utajua, kwa sababu kama unatumia HTML mfano yenyewe kama yenyewe kavu kavu, of course version zitakuwa zinabadilika au hujui, kwa sababu unaitumia yenyewe kama yenyewe, hamna msaada utakaopata. Kwa HTML unatakiwa uintegrate kwenye framework fulani, labda inaweza kawa ni Laravel au inaweza kawa ni framework unayotumia labda Django. Ukiitumia kule ndo utakuta kwamba ile framework inakwambia kwamba hiyo HTML unayotumia imepitwa na wakati, haisupport tena kwenye hii framework, au hiyo language unayotumia PHP version unayotumia kwenye Laravel ya sasa haifanyi kazi, download PHP current version. Pale ndo utajua sasa kumbe hii PHP version hii kumbe ni ya nyuma. Lakini ukiwa unaandika kodi za PHP kavu kavu, utafungua notepad utaandika, haitakwambia kama hii ni version ya zamani imepitwa na wakati, mpaka uwe ndani ya framework yake. Au kama umekosa framework basi IDE. IDE zipo baadhi zina support, zinatoa msaada wa kuicheck ile language kama ni PHP, wakakwambia hii PHP version number 8 ilishapitwa na wakati, nenda kwenye version nyingine, so tutapata support ya kutosha. Co-existence. Jambo la nane ni scalability. Scalability ni application hiyo ina uwezo wa kukua pia, of course ni jambo la muhimu na lenyewe. Scalability ni kwamba application hiyo ina uwezo wa kukua, lakini kukua kwake kusiathiri mambo ya nyuma. Yani uwezo kuniambia mimi nimetengeneza website ya HTML mwaka 2000. Siku hizi kuna HTML version ngapi sijui, mpaka zimepita version number 5 sasa hivi, sijui tupo version ngapi ya HTML. Ina maana kama nilitengeneza HTML ya version number 2, isionekane ile software hairun tena, iendelee kufanya kazi. Scalability maana yake kitu kinakuja kipya, lakini kilichokuwepo kinabaki kwenye hali yake, yani hakivurugwi. Scalable, una expand matumizi, lakini yale ambayo uliyeshatengeneza yanabakia kuwa salama. Kwa hiyo ukitengeneza website kwa kutumia PHP version number 5, iendelee kufanya kazi japo version number 5 ilishapitwa na wakati, iendelee kufanya kazi website, ila ukija kui-update hiyo version 5 kuja kwenye version mpya, hiyo website iendelee kufanya kazi pia. Kwa hiyo version mpya imeingia kwenye application iliyokuwa na version ya zamani ya PHP, lakini bado inaendelea hiyo system yako kufanya kazi kwa kodi zile zile za version ya nyuma. Kwa hiyo inaitwa scalability. Una update programming language lakini hauathiri mfumo uliokuwepo. Sasa hayo ndio ilikuwa ni mambo ya kuzingatia. Hapo ndo utapata jibu, utachagua language ipi. So kuna language nyingine huwezi kuniambia unachagua Visual Basic. Visual Basic ni language ya muda mrefu of course, kwa inatumika kwenye Microsoft Office huko. Unapotengeneza applications za Microsoft Office zamani ndio ilikuwa inatumika kama database. Database ilikuwa inatumika miaka ya katikati hapa 2013 kurudi nyuma. Microsoft Access ndo database ilikuwa inatamba sana enzi hizo. Sasa Microsoft Access sio shared, yani upo nayo kwenye kompyuta yako mwenyewe, ni relational database lakini huwezi kuirun kwenye mazingira ya kwenye network. Huwezi kuirun kwenye mazingira ya network. Kwa hiyo ile inakuwa ni single user database. Ilikuwa inatumika Visual Basic ku program database ya nini ya Access. Kwa Ajili ya kutengenezea interface. Kwa miaka hiyo tulitumia sana macros kwenye Excel na Access. Na Excel inayo kwa inatumika kama database, sio relational, ni database pia, kwa sababu unaweza kuwa na data zako kwenye Excel. Kilichotusaidia kwenye Excel ni macros. Unaona, tengeneza interface ya Excel kwa kutumia Visual Basic. Sasa huwezi kuniambia sasa hivi unatumia Visual Basic kwa sababu database za siku hizi ni computerized relational database systems. Oracle, Postgres ndo zinatumika sana. Kwa Visual Basic no longer haipo. Ipo lakini unaweza ukaitumia mpaka leo kwenye Excel, unaweza ukaitumia, lakini mazingira yake yanaishia kule kule, huwezi kuiapply huko kwenye mifumo ambayo ni running online. Kwa maana yake hiyo language tena, kwanza community support yake ni ndogo, sio multipurpose, kwa sababu inaitumia kwenye ofisi tu, huwezi kuitumia sehemu nyingine. Huwezi kutumia Visual Basic kwenye kuintegrate kwenye mifumo ya HTML kuna nini. Integration yake ndogo sana, future haina, imeishia kwenye Excel kule kule na Microsoft Word, sio robust. Full control nayo sometime unaweza ukawa nayo lakini sio kivile sana, kwa sababu hata Microsoft Office na yenyewe inauzwa. Co-existence, scalability of course, yenyewe sio language ambayo unaweza ukaiona kwamba inafaa sana. Okay. So kwa yule ambaye sasa anajifunza, anaanza kujifunza, language kongwe sana ya kuichagua, of course kwa mimi ambaye experience nilikuwa nayo mimi ni Java programming language na C++. Final Java na C++. Lazima mtu yoyote yule anayejifunza programming apite kwenye maeneo hayo. Asipopita hapo, huyo hajajifunza programming. Kwa hiyo unaniambia wewe unaanza kujifunza website alafu kakimbilia kwenye HTML. Of course utakuwa unachekesha. Yaani hautafanya chochote kule. Utatengeneza tu interface, lakini kuja kwenye upande wa logics hautaweza kufanya chochote kwa sababu zile programming skills umezikosa. Programming skills ni programming zinazohusu concept za programming, array, if conditions hizo, exception handling hizo, functions mbalimbali hizo, variables hizo, lakini pia kuna class, kuna mambo ya object oriented yayo, kuna mambo ya interface, encapsulation hizo, kuna abstract interface pia, kuna kutengeneza object, kuna kutengeneza method set, getter methods, constructors sijui, kuna multiple if condition, kuna if inside if, kuna if, kuna if else, kuna switch case, kuna loop, kuna do while. Sasa hizi ni programming principle, hizo zinaelezeka kwenye language ambazo ni language konki, tunaziita konki. Okay, ukiingia kwenye C++ au Java au C, hizi concept nilizozielezea hapa zinaelezeka vizuri zaidi kwenye hizo language, na mwenye kuzielewa vizuri concept hizi, huyo ndo anaweza katengeneza web system ambayo ni driven web. Kwa hiyo mtu kama amekwepa programming language hawezi kutengeneza web driven web. Of course, na kwenye database kutampiga chenga mtu kama hajui programming language, database hawezi akaiprogram, hawezi akaprogram database sababu database ni SQL, unaandika query. Website completely ni programming kwa sababu kuna JavaScript pale, tukumbuke, na JavaScript ni Java kabisa, lazima uandike kodi za JavaScript, na JavaScript unapoiandika ni programming kama ya Java. Kuna class, kuna object, kuna inheritance. Sasa hizi concept za programming zinaelezeka vizuri kwenye Java na C++ na C. At least uchague Java mojawapo ya kwanza nayo. So mtu ambaye anajifunza Java ni rahisi mtu huyo kuielewa object oriented maana yake ni nini, object oriented na vinavyopatikana ndani ya hiyo object oriented, object class, inheritance hizo, encapsulation, polymorphism na nini, zipo ndani ya Java vizuri. Akishazielewa hapo, huyo mtu ukimleta kwenye PHP ana uwezo wa kutumia framework ya Laravel, kwa sababu Laravel ni object oriented framework na ni object tupu unazotumia mule. Mambo ya inheritance ndio yamejaa kwenye, mambo ya extends, implements yamejaa kwenye Laravel. Sasa itabidi utoe macho ukifika kwenye Laravel, kwa sababu vile vitu unakuwa vijui na Concept yake haianzii pale kwenye PHP, imeanzia kwenye Java. So Java inaeleza vizuri sana object oriented. Kwa concept ya object oriented inaelezeka vizuri kwenye Java. Kwenye C++, file handling, exception handling na mambo mengine, mambo ya loop na nini. Ndio language ya kwanza kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu ni language ambazo ni konki na ni language ambazo ni za muda mrefu sana. Kwa hiyo waliofundisha mambo hayo online wamejaa tele. Wewe ukiniambia unaingia online YouTube unajifunza Java, sidhani kama kuna problem ambayo utaikosa kule ambayo wewe unayo, au unajifunza C++. Kila kitu kule kitakuwepo. Kama ni C++, kama ni C, utapata support ya kutosha, kwa sababu hizo language ni language ambazo ni konki. Kwenye top level, kwenye zile ranks za programming language, of course Python bado imeshikilia chart. Ni language ambayo yenyewe ndio watu wanajifunza sana kuliko language zote, Python. Alafu inafuata na hii language ya JavaScript. Kwa hiyo inaweza kuwa ni Express JavaScript, hiyo watu wanajifunza sana JavaScript sana, kwa sababu ndio inafuata badala ya Python na yenyewe inasogea sogea. Na kisha Java na kisha zinafuata hizo framework nyingine. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia kwenye kuchagua programming language ya kuanza kujifunza ni hayo: iwe na community, iwe inaweza kufanya mambo zaidi ya moja, iruhusu integrations, iwe na future, iwe robust yenyewe kama yenyewe, uwe na full control nayo. Alafu iwe coexistence, version mpya ikitoka ujue, na hii nyingine iwe scalable.